Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo na siku ya jana tumeweza kumshuhudia Hamisi Kigwangala ameweza kumwashia moto mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji kuhusiana na bilioni 20 ambazo aliweza kuziwekeza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa upande wa Hamisi Kigwangala ameweza kuyaibua haya yote na kuona kwamba Simba pamoja na mashabiki wanapigwa, hamna fedha ambazo zimeweza kuwekwa na Mohamed Dewji. Hii yote imetokea mara baada ya klabu ya soka ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika msimu ukiwa ni msimu wa tano kwa Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, ambapo kupitia Mwina Kaduguda aliyekuwa nguli na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, pia mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mwina Kaduguda ameweza kuyaibua mapya na kusema kwamba kwa sasa Simba mashabiki wasiwategemee wawekezaji, basi kwa upande wa Simba waweze kutengeneza namna ya jinsi Simba itakavyojisaidia licha ya kuwepo na Mohamed Gulam Dewji. Haya yote yameibuka mara baada ya klabu ya soka ya Simba kushindwa kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara, kunako mashindano ya Azam Sports Federation Cup na mashindano ya kimataifa ya Afrika yani CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Sasa kupitia kwa Hamisi Kigwangala ameweza kutujuza mengi mengi kuhusiana na endelea ndani ya kikosi cha Simba, na mara baada ya Hamisi Kigwangala kuongea haya yote kupitia kwa Mo Dewji ameweza kumjibu. Sasa Hamisi Kigwangala anauliza hivi: msimu ujao tuanzie kwenye kujua bilioni 20 ziko kwenye akaunti gani, zinatumikaje, mikataba ya matangazo, timu inaongozwa kusimamiwa vipi, management ya timu imekaaje, pesa ya usajili na kadhalika. Transformation ilikuja kujibu haya maswali na kuweka uwazi zaidi, tuone inafanya kazi sasa. Hapa akimaanisha kwamba msimu ujao Simba waweke system ambayo itaonyesha hizo bilioni 20 zilionekanaje, zimefanyikaje. Kwa hiyo hii ndio maana ya transformation ambayo Simba wamejiunga. Kwa hiyo ni ukweli na uwazi, matumizi ya fedha yajulikane kwa wanasimba. Lakini haikuishia hapo. Hamisi Kigwangala akauliza hivi, akaweka kwanza kimoji cha kushika mdomo, akasema hivi: hii cheki ni ya benki gani ambayo Mo Dewji aliweza kuwekeza? Hii cheki ni ya tarehe gani? Hii cheki ni ya akaunti gani? Hii cheki ni namba ngapi? Hizi pesa ziko wapi? Zinatumikaje? Transformation imekaaje? Nikiuliza nitaambiwa chuki ya kunyimwa mkopo wa boksa. Haya myanywe sasa. Hamisi Kigwangala, ujumbe mzito. Haikuishia hapo. Siku ya leo Hamisi Kigwangala akaweza kutujuza mengi tena, anasema hivi: utumwa ni fikra mbaya kuliko utumwa wa kubebeshwa mzigo mzito. Yaani wanasimba, mlitaka dalili gani ndiyo mjue tunapigwa? Mlitaka dalili gani ndiyo muamke kudai ukweli wa uwazi? Nililiacha hili suala kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Yaliyojiri mmeyaona, yalitosha kuwa funzo. Akimaanisha kwamba Hamisi Kigwangala alikaa kimya. Sasa haya yanayoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba ni funzo tosha kwamba kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa sasa haisimamii ipasavyo, ndio maana imeweza kulegalega na kushindwa kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Sasa kwa upande wa Mohamed Dewji, mara baada ya taarifa hizi kusambaa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: kwa ujumla miaka mitano iliyopita imekuwa ya mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara tano, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali tatu za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu 12 bora Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 56 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma, tunatakiwa tufanye mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yaendelea, katika vimoji vya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa Mo Dewji, yeye kwa sasa anasema mapambano yanaendelea na Simba hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma, yanaongelewa yote yawekwe pembeni.
Simba hamna kukata tamaa, hamna kurudi nyuma, mapambano yaendelee. Huo ni ujumbe wa Modewji mara baada ya taarifa kuibuka kwamba watu wanaulizia zile bilioni 20 ziko wapi? Bwana, kama umeweza kutufuatilia, nenda eneo la comment kwa ujumbe huu aliouandika Modewji, una nini cha kumwambia Hamisi Kigwangala? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.